Nini? I want you to remove something called perception in your mind. Having belief ya kwamba polisi watachukulia kwamba obviously mtu ya motorbike ndiye amekosea. Sawa sawa? Hiyo kitu hakuna. Saa hii hata wewe unaweza kukosa haki yako uchukue hiyo moto na wewe umekosewa. I know around two cases ambaye driver ya hiyo gari na si matatu alikuwa wrong. Lakini kwa sababu motorbike hakuna, Hakuna step moja ambayo utaenda. Hata ilikuwa ni recently. Hata nimetuma watu waende kutafuta hii, this is a straightforward case. Ninyoroshe hii driver. Yeye ako na beliefs. Alisema ya kwamba yeye ana insurance, ana driving license. Nikamwambia kwamba nitafunga, wewe kuja tu nitakusaidia. Still ana believe ya kwamba mimi nataka kukamata yeye. Utafanya namna gani? Wacha nikuambie kitu moja hapa, na nimepeleka watu kotini. Supposingly wewe accident imetendeka na umechukua motorbike hapo ukaficha. Mimi nikapata nikaenda kuchukua hiyo motorbike. Iko kitu inaitwa destroying of evidence. Ukiwa unajua intentionally ya kwamba wewe ulifanya hivyo, iko kwa penal code, unastakiwa 116. Ukiangalia hapa iko mzuri sana, imeandikwa pale kwa sheria. So na tumestaki watu naye hapa. Mtu anasema hapana, wacha niende nifiche, na sisi tunafuatilia, tunajua usifiche.
Leo tumeelewana. Sasa Bwana Base, sisi tumeshukuru kwa niaba ya viongozi wangu wenye tumehudhuria hii kikao, tunasema usichoke Donald, usichoke Deputy Base, tunakukaribisha. Hata kama kesho utakuwa na nafasi unatuambia, sisi tunakupeleka huko ndani ndani penye Base huwa anatembea. Pia wewe ujue huko, vijana wakujue huko ndani ndani, si ni kweli?
Ati wakati watu wa recovery wanakuja wanatafuta askari. Mmesikia chairman na mkubwa yangu hapa akiongea kwamba mnawashikia panga. Unajua askari akija, askari hakujangi, hata msikiona askari anakuja kwa ile kabuti yako nayo, ako na pistol. So wewe ukishikia askari panga ukiwa pale, jua kwamba utapoteza pikipiki na utapotea we mwenyewe. Si ndio? Sababu askari yenyewe mimi hata vile niko hivi siwezi kubali kushikiwa panga. Ukija na panga na mimi nakumaliza. Kesi baadaye hata siwezi piga wewe mguu, manake nikipiga wewe mguu tutaenda kotini isemekane ya kwamba oh, nilikuwa oh, ilikuwa ile, oh, afadhali kumalizana na wewe. Sasa kwa hivyo askari, wakati mnaonanga askari wanakuja na nini? Askari kwanza, iko kesi ingine nimesikia watu walienda wa recovery. Wakati wameenda wamekimbizwa. Watu wamewakimbiza na panga, wakakuja paka station wanataka askari. Mimi nilipeana, lakini wakati waliona askari walinyenyekea, sababu walijua ni kubaya. Kwa hivyo ile kitu iliyoko ya kwamba wakati umekosa kulipa loan, kama unataka tusipigane wewe, wakati unasimamishwa ama wakati watu wa credit watu wa recovery wamekuja, bora umejua ni watu wa recovery, msipishane na hawa. Iko wengine hata wanapigwanga mangumi, iko wengine wanashikiwa panga, iko wengine wanafukuzwa, na ndio sababu unaona wanakuja kuchukua polisi. Kwa hivyo wakichukua polisi wakija kwako, jua kwamba mnawafukuzanga, wanafuta bangi. Surely tumejaribu nani, hata nyinyi pia mnatumianga, mimi najua, lakini ile kitu iliyoko tunataka mtuletee ile mtu anawauzia. Msikuja ati mimi nimekosana na huyu ama nimekosana na yule, nikuje niseme ya kwamba yule ako na bangi yule yule. Nataka muniletee hiyo majina ndio nikae chini na afisa wangu tujipange. Unajua sasa mahali tuko huko, mimi siwezi jua ya kwamba bangi inatoka mahali fulani, lakini kama nyinyi mnajua, mnaweza kuja mnielezee, najua hiyo kazi itakuwa rahisi. Ile askari wanachezanga, mnasema wanacheza kamari, sijajua ni sababu hamjaniambia, na hiyo kitu itatoka kutoka kwenu. Bora mkuje na mkuje, si ati mmekosana na askari fulani ati ukuje useme huyu askari anachezanga kamari, mpaka tuwe na ushahidi. Na wakati umeletea hiyo jina, mi mwenyewe nitafanya uchunguzi nijue ya kwamba yenyewe hii ni ukweli ama sio ukweli. Na ikipatikana ni ukweli, hata huyo askari iko mbinu ya kudili na yeye.
Iko mbinu ya kudili na yeye, either unajua kiadministrative ama kama ni kwenda, kama amefanya makosa, kama ni yeye ndio ana supply nyinyi na bangi, askari ni kutenda kotini tunapeleka, sababu yeye pia ni binadamu tu na amefunzwa sheria. Kwa nini avunje sheria?